Na mtazamaji wa Bongo5 TV, ni karibu katika Bongo5 Habari, na kubwa zaidi kuhusiana na taarifa ambayo ilikuwa ikisambaa katika mitandao ya kijamii ikionyesha kwamba kuna watoto inasemekana kwamba wamechinjwa katika shule ya msingi Vingunguti, na taarifa hizo zilikuwa kubwa na ikafikia stage kwamba wazazi asubuhi walikuwa wamefika pale kwa taharuki na kuchukua watoto wao kutaka warudi nyumbani. Lakini sasa hivi taarifa ambayo tunakuletea ni kwamba jeshi la polisi nchini limetoa taarifa na nitakusomea kama ilivyoandikwa. Jeshi la polisi limesema kuwa watu wenye nia ovu wanatengeneza taarifa za uongo wakisema kuwa eneo fulani watoto wa shule fulani wamechinjwa kisha kusambaza kwenye mitandao ya kijamii, ambapo limesema linawasaka wanaosambaza uzushi huo na watachukuliwa hatua. Taarifa hiyo ilitolewa leo na msemaji wa jeshi la polisi Tanzania David Misime leo Julai 19, 2024. Imesema mwezi huu wa Julai 2024 kumejitokeza kwa wimbi la baadhi ya watu wenye nia ovu ambazo hazikubaliki, ambapo wanatengeneza taarifa za uongo kwa eneo fulani watoto wa shule fulani wamechinjwa kisha kusambaza kwenye mitandao ya kijamii. Taarifa hizo zimekuwa zikileta taharuki, usumbufu na mshtuko kwa wazazi, walezi na watoto. Tabia hiyo pamoja na kwamba ni kosa la jinai, ni tabia ya kulaani na kukemewa kwa nguvu kubwa na kila mmoja wetu mwenye kuchukia tabia kama hizi na watu wachache. Jeshi la polisi linatoa wito kwa wananchi wanaoendelea na shughuli hiyo. Kama kawaida, wakati tunawasaka watu hawa wanaovunja sheria kwa makusudi na kuleta hofu na taharuki kwa jamii, ili wakamatwe na kufikishwa mahakamani. Pia ikumbukwe kuwa tabia ya kupokea na kusambaza taarifa ambayo huna uhakika nayo, huna ukweli kwake, ni kosa jinai mujibu wa sheria ya makosa ya mitandao mwaka 2015 na unastahili kukamatwa na kufikishwa mahakamani. Kukwepa mkono wa sheria unapopokea taarifa za uzushi na huna uhakika nazo, usambaze kwa wengine. Pamoja na wito huo, wazazi, walezi na watu wazima kwa ujumla, tuzingatie tuna wajibu wa kuwatunza, kuwasikiliza na kuwalinda watoto wetu. Viongozi wa serikali na mitaa wasisamie kuumiza doria, vikundi vya ulinzi shirikishi na kuzuia uhalifu katika mitaa. Mimi ni Brian Hilary, ni Bongo5 Habari, endelea kuwa nasi kwa update zaidi. Makosa ya mitandao mwaka 2015 na unastahili kukamatwa na kufikishwa mahakamani. Kukwepa mkono wa sheria unapopokea taarifa za uzushi na huna uhakika nazo, usambaze kwa wengine. Pamoja na wito huo, wazazi, walezi na watu wazima kwa ujumla, tuzingatie tuna wajibu wa kuwatunza, kuwasikiliza na kuwalinda watoto wetu. Viongozi wa serikali na mitaa wasisamie kuumiza doria, vikundi vya ulinzi shirikishi na kuzuia uhalifu katika mitaa. Mimi ni Brian Hilary, ni Bongo5 Habari, endelea kuwa nasi kwa update zaidi. Makosa ya mitandao mwaka 2015 na unastahili kukamatwa na kufikishwa mahakamani. Kukwepa mkono wa sheria unapopokea taarifa za uzushi na huna uhakika nazo, usambaze kwa wengine. Pamoja na wito huo, wazazi, walezi na watu wazima kwa ujumla, tuzingatie tuna wajibu wa kuwatunza, kuwasikiliza na kuwalinda watoto wetu. Viongozi wa serikali na mitaa wasisamie kuumiza doria, vikundi vya ulinzi shirikishi na kuzuia uhalifu katika mitaa. Mimi ni Brian Hilary, ni Bongo5 Habari, endelea kuwa nasi kwa update zaidi.